Naam, ebana ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Supa Media. Hapa kuna balaa kweli kweli. Hivi sasa Hungary kule waziri mkuu mteule aitwaye Peter Magyar, huyu ni waziri mkuu mteule katika nchi ya Hungary, ameahidi kumkamata Benjamin Netanyahu iwapo atakanyaga ardhi ya taifa lake. Na nukuu maneno ya waziri Peter: "Iwapo nchi ni mwanachama wa mahakama ya jinai ya kimataifa ICC na mmoja wa viongozi wake anayetafutwa na mahakama hiyo ataingia katika eneo letu, basi mtu huyo lazima awekwe chini ya ulinzi, ambaye ni Netanyahu." Mwisho kunukuu. Hayo ni maneno ya kwake waziri huyu Peter ambaye ameahidi kumkamata Netanyahu siku akitua tu Hungary. Mnamo Novemba 2024, mahakama ya jinai ya kimataifa ICC ilitoa hati ya kukamatwa kwa Benjamin Netanyahu kwa tuhuma za uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya ubinadamu aliofanya pale Gaza na Lebanon. Umeona sasa, huyu ni waziri mkuu mteule pale katika nchi ya Hungary, naye amejitolea kwamba siku Netanyahu akikanyaga katika ardhi hiyo atakamatwa, na Netanyahu yeye sio mjinga kusema kwamba hajui kinachoendelea. Yeye anaamini ya kwamba sehemu salama yeye akiwepo ni nchini Israeli, lakini pia kidogo nchini Marekani kwa sababu ndio washirika wake, lakini nchi zote za Ulaya zimemnawa. Kwa hivyo Netanyahu, mtu pekee ambaye anamtegemea hivi sasa ni Donald Trump, rais wa Marekani, ndio mtu ambaye anaweza akakaa naye meza moja, akakaa chini wakayazungumza, lakini sio nchi zingine. Ndio maana hata huyu waziri mkuu mteule wa Hungary anajua Netanyahu ni ngumu sana kwenda pale nchini Hungary kwa sababu atakamatwa tu, anatafutwa sana na mahakama ya kivita ICC. Mtazamaji, hiyo ndiyo hali halisi hivi sasa kwa Benjamin Netanyahu, lakini Nyau yeye anasema kwamba bado mambo yake na Irani hayajaisha. Mziki uko pale pale. Mtazamaji, maoni yako ni yapi? Niandikie hapa katika sehemu ya comment.